Innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Wa usalli wa usallimu ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil qail izhad fi dunya yuhibbaka Allah wazhad fima 'inda an-nasi yuhibbaka an-nasu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumati al-wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah wa ya hurras al-aqida, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, innal amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Watukufu wa Islam, awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia wingi wa rehma na baraka tele kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kujihusia mimi binafsi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini sana katika kumcha Mwenyezi Mungu mpaka pale atakapotukuta mauti yetu, basi atukute ilhali sisi tunasifika na kutajika ni miongoni mwa kundi lenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, baada ya wasia huo, niseme tu tumekutana tena katika Ijumaa nyingine kama ada na desturi alivyotuachia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kabla ya kutekeleza rakaa mbili za swala ya Ijumaa, tuhusiane machache ambayo yana kheri na sisi katika maisha yetu yote duniani na akhera. Leo nije na baadhi ya maneno yaliyosemwa na mmoja katika wacha Mungu ambao dunia pia inashuhudia ucha Mungu wao, na wengi wameishi kwa fikra na yale ambayo kwamba wameyaaridhi na kuyaeleza kadhalika katika maandiko yao. Naye si mwingine ni mwanachuoni Alwari'u Attaqiyu Alfaqihu Asufi Abu Farasi al-Ahmadani, wengine wamuita Abu Farasi al-Hamadani rahmatullah alayhi. Japokuwa maneno hayo mara nyingi tunapowasikia watu wenye kuyanukuu wanayanasibisha kwa mama yule mcha Mungu Rabiatul Adawiya rahimahullah, lakini hakika maneno hayo nataka kuyasema ni ya Abu Farasi al-Hamadani kama alivyoyataja Al-Imamu Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Madarij as-Salikin, na ni maneno ambayo kwamba watu wamekata kutokana na usahihi wake, ni maneno sahihi. Alisikika usiku Abu Farasi al-Hamadani rahimahullahu ta'ala, baada ya kutekeleza ibada yake ya tahajjudi, alipokaa chini akayasema maneno haya, akamwambia Mwenyezi Mungu, idha sahha minka alwuddu falkullu hayyinun, idha sahha minka alwuddu falkullu hayyinun. Lakini alianzia mbali akasema, Walaitaka tahlu wal hayatu marira, walaitaka tardha wal anamu ghidabu, walaita alladhi baini wa bainaka amirun wa baini wa baina alalamina kharabu. Akamaliza kwa kusema idha sahha minka alwuddu falkullu hayyinun wa kullu alladhi fawqa turabi turabu. Mungu amrahamu. Kabla ya kuyafasiri maneno hayo ya mwanachuoni huyu, niwasomee aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema katika suratu Maryam, innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, hakika ambao wameamini kikweli kweli, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, na wakajitahidi wakatenda matendo mema, watu hawa Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, malipo yao Mungu anasema sayajalu lahumur rahmanu wudda, atawajalia Mungu katika malipo yao mapenzi, wao kumpenda Mungu na Mungu kuwapenda wao, na wao kwa wao kupendana. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Innal ladhina amanu wa amilu salihat sayajalu lahumur rahmanu wudda, waumini wa kweli na waliofanya mema hawana malipo isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapenda na wao watampenda na wenyewe kwa wenyewe watapendana. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Na hii ndio daraja iliyokuwa wameipata maswahaba. Kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Mungu aliwaambia kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie hao maswahaba, ikiwa wanampenda Mwenyezi Mungu basi wakufuate wewe, Mungu atawapenda. Kabla hatujarudi katika maneno ya Abu Faras, niseme lengo la kuleta aya hii na lengo la kuleta maneno ya mwanachuoni huyu Abu Farasi al-Hamadani ni kwamba mimi na wewe tunatakiwa ndani ya masaa 24 sawa na dakika 1444 tujitahidi sana kutafuta vitu viwili. Cha kwanza, kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cha pili, tupate ridha au radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vingine vyote usihangaike navyo. Jitahidi sana katika kazi zako. Mungu anajua, inna sa'yakum la shatta, hakika kazi zenu ni tofauti. Kazi yangu mimi sio kazi yenu, na hata kazi ya huyo uliokaa naye jirani hapo sio kazi yako wewe, lakini hata kazi aliyokuwepo nje huko sio kazi za humu ndani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama anavyosema katika Qur'ani, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya fil akhirah, mimi ndio nawapangia watu, wanasema maisha yao. Huyu atakuwa mchuuzi wa samaki, lakini huyu kabla hajachuuza wale samaki, kuna mwingine atakwenda baharini atawavua, lakini mwingine kabla ya kwenda baharini atamtengezea mtumbwi au mashua au jahazi mvuvi, lakini kuna mwingine atafanya kazi ya kutengeneza nduano, kuna mwingine atafanya kazi ya kutengeneza nyavu, kuna mwingine atatafuta nini kiwe chambo. Ili mradi watu tofauti wanatengeza maisha, kila mmoja kwa namna yake. Huko kote, ikiwa wewe ni yule mtengeza nduano, ikiwa ni mtengeza nyavu, au wewe unatengeza kasi lile, au mwingine anatengeneza upondo. Wengi watu wa pwani wanajua maana upondo, lakini mwingine anatengeneza kamba ya kupandishia tanga. Ili mradi popote utakapokuwa, ukiwa ni mwalimu, mkulima, imamu kama mimi, mwenyekiti, katibu, mkuu wa majeshi, inna sa'yakum la shatta. Katika kazi zako zote jitahidi mwisho wa kazi yako umepata vitu viwili: radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwenyewe ndio anachosema ndiyo malipo ya watu wema, innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, hakika wale ambao Wameamini na wale ambao wanatenda mambo mema, malipo yao ni mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu atawapenda na wao watampenda na wao wenyewe watapendana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa usalli wa usallim ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subul Allah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Huu ndio ujumbe wetu wa leo. Twendeni baada ya kutoka hapa na maisha yetu yote atakayobaki, tukatafuteni radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka tukirudi siku ile tuingie katika kundi la watu walioridhiwa na Mwenyezi Mungu. Kuna watu wataondoka duniani, wanaondoka mwimbo watakaokuwa wanausikia katika masikio yao, sio mizinga wala sio baruti wala sio mapambio wala sio kasida za kitarika wala sio miziki, isipokuwa watasikia neno moja linapenya katika masikio yao: ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ndo maneno watakayokuwa wanayasikia. Roho inatoka, wanaambiwa ya ayyatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi iliyotulizana kwa kuishi anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuchunga mipaka, lakini kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu na mapenzi yake. Leo unakufa, irji'i ila rabbiki, rudi kwa Mola wako mlezi. What the condition, what the status? Unarudi katika condition gani kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Unarudi na status ipi? Irji'i ila rabbiki radiyatan, rudi kwa Mola wako ya kuwa wewe ni mwenye kumridhia Allah subhanahu wa ta'ala, mardhia, na hali ya kuwa wewe ni mwenye kuridhia ridhiwa. Fadkhuli fi ibadi, ingia katika kundi la waja wangu, wadkhuli jannati, ingia peponi. Mwenyezi Mungu akujalie katika kundi hilo. Vipi utalipata hili? Utalipata kundi hili ikiwa wewe msimamo wako kama huyu Abu Farasi al-Hamadani siku hii alivyosikika akisema, anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaitaka tahlu wal hayatu marira, mimi nachotaka wewe uwe mtamu Mungu wangu, hata kama maisha ni machungu. Piga mstari. Walaitaka tahlu wal hayatu marira, nachokitaka Mwenyezi Mungu utamu wako ya Rabb, hata kama maisha ninayoishi ni machungu. Walaitaka tarda, nachotaka Mwenyezi Mungu wako wewe ni radhi zako. Wal anamu ghidhabu, hata kama watu wote watanichukia na hawatoniridhia, mimi nataka radhi zako. Walaita alladhi baini wa bainaka amirun ya Rabb, na ninachotaka mimi ni mafungamano sahihi, mahusiano ya kisawasawa kati yangu mimi na kati yako, hata kama baina ya mimi na wengine mahusiano yetu ni mabovu. Maneno haya anayasema, akamaliza kwa kusema idha sahha minka alwuddu, nikipata mapenzi yako ulioyatangaza katika suratu Al-Maryam, innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wuddan, nikiyapata maneno hayo basi walaita alladhi baini wa baina alalamina kharabu, nasema fakulu alladhi fawqa turabi turabu, kila nitakachokiona juu ya ardhi nayo nitaiona ardhi.
Kila kilichokuwa juu ya mchanga hata kama kikiwa dhahabu, mimi pia nakiona mchanga. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Ndugu zangu, tuondoke hapa baada ya hutuba hii na msimamo wa kwenda kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili yeye apate kutiridhia. Kila mmoja, mimi, wewe, kila mtu hapa ana haja ya saada. Ma hiya saada? Saada ni neno la Kiarabu, maana yake ni nini? Ni maisha mazuri tu ndio saada. Lakini hakikisha upate saadatul abadiya. Kuna watu hapa wanadhani saada ni kuwa na mali nyingi. Si kweli. Inawezekana, lakini ni sehemu ya saada. Kuna watu hapa wanadhani saada kwao ni kuwa na maarifa na elimu nyingi sana. Si kweli. Inawezekana ikawa ni sehemu ya saada. Inawezekana kuna watu hapa wanadhani saada ni madaraka na vyeo. Si kweli. Inawezekana tu ikawa ni sehemu katika hao. Na kila mmoja, kama nilivyosema mwanzo, inna sa'yakum la shatta. Kila mtu anafikiria nikiamka asubuhi, kwa sababu angalia cha ajabu, sisi tuliokuwa Magomeni tukiamka asubuhi tunakwenda Kinondoni, na wa Kinondoni wanakuja Magomeni. Kuna watu wako Kigamboni wanavuka wanakuja huku Uswahilini, sisi tunatoka huku tunaenda Kigamboni. Ili mradi kuna mpishano mkubwa sana, barabara hazipitiki, fujo. Na ukitaka kulijua hilo, tizama asubuhi na jioni tunavyopishana. Tena wengine wanaweza kuona huyu ana tandiko, ana beseni, ana TV, ana kitanda, amepakia katika gari kirukuu, anahama kutoka Mbagala kuja Magomeni kwamba kule hakumfai tena. Lakini kuna mwingine wa Magomeni kapakia vitu hivyo hivyo anahamia Mbagala, kwa sababu kila mmoja anatizama saada yake. Tunapishana, huyu anakwenda huku, huyu anakwenda huku. Mpaka misikiti tunahama. Kuna mwingine sasa msikiti wa Kichangani siku hizi hamfai, anakwenda Kisumu, wa Kisumu anakuja Kichangani. Mwingine sasa mimi sina haja ya Kisumu sasa na Kichangani nitakwenda Kitumbini, wa Kitumbini anakuja huku. Mpishano, kwa sababu kila mmoja anatafuta saada. Ya jamaa, saada ya kweli ni mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na radhi zake. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, tupate radhi za Mwenyezi Mungu na tupate mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake nini? Chochote ulichokuwa nacho kichanganye na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si watoto. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Mungu anasema si mali wala si watoto, hamna manufaa chochote isipokuwa ni moyo uliojaa saada ya mapenzi na radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho, siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoka usiku, ghafla akawakuta maswahaba zake, akawaambia ala la yuballighuni ahadun an ahadin ma akrahuhu fa inni uhibbu an akhruja minkum wa ana salima alqalbi. Kuna mtu alimpelekea maneno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwambia bwana fulani huko kadha kadha, yani umbea umbea hivi. Na hii ndio kaida yetu binadamu, neno hili unalipeleka huku, huku unalipeleka huku, kwa kuangalia labda ndio saada yako. Mtume akayabeba yale, kisha akatoka akaambia, nyie sahaba zangu, nyie wote kwangu ni kitu hiki kimoja, asiniletee mtu habari ya mtu mwingine hapa akataka kunichafua na kunikera. Inni uhibbu an akhruja minkum wa ana salima alqalb, mimi nataka niende kwa Mwenyezi Mungu kutokana na nyinyi hali ya kuwa moyo wangu umejaa saada na moyo wangu umesalimika. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi ilahi la nas'aluka raddal qada'i bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Warda Allahumma sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam minhum sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da' ad-din waqtim lana bi khairin minka arhamar rahimin.
Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid dini wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al mauti wa shahadatan 'inda al mauti wa maghfiratan ba'da al mauti wa 'afwan 'inda al hisabi wa amanan min al 'adhabi wa nasiban min al jannati warzuqna an-nadhara ila wajhika al karim birahmatika arhamar rahimin. Allahumma inna dhamannaka anfusana wa auladana wa amwalana wa ma an'amta bihi alaina wa man ma'ana wa ma ma'ana wa man ahatat bihi shafaqatu qulubina wa judurati buyutina wa haula'i al-khaliqata ajma'in wa haula'i al-khaliqata ajma'in wa haula'i al-khaliqata ajma'in wa kullana wa lahum khayra hafidhin ya khayra mustawda'in fi dunya wal akhirah. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i.